Mungu wetu na Baba yetu uketie mahali pa juu palipoinuliwa kwenye kiti chako cha rehema na Baba utukufu. Mungu wetu, ninakushukuru kwa mkono wako wenye rehema ambao umeendelea kukaa juu yetu ukitusaidia katika kulitimiza kusudi lako jema. Baba, ninakushukuru. Baba, ninakushukuru kwa jinsi ambavyo umetufadhili usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika. Baba, ninakushukuru kwa jinsi ambavyo umetulinda. Damu yako mwana kondoo imetuatamia usiku mzima na umetujalia neema ya kuwa salama katika siku nzuri ya Jumatatu ya leo. Na mimi ninalihimidi jina lako Baba nikisema asante kwa matendo yako makuu ambayo Bwana unayatenda kwenye maisha yetu ya kila siku. Na uhimidiwe Mungu mwaminifu ambaye unatuwazia mawazo yaliyo mema, mawazo mazuri yanayotupa tumaini katika nyakati zetu za majira haya ya siku za mwisho. Ninakushukuru sana Roho Mtakatifu ambaye wewe hutuachi wala hutupungukii, na mkono wako wenye nguvu unaendelea kutuatamia kwa namna ya kipekee sana. Baba yangu, pokea sifa, heshima na utukufu kwa heshima hii ya kipekee ambayo Bwana unatupa katika maisha yetu. Ninakushukuru Bwana wangu na Mungu wangu, na ninanyenyekea chini ya mkono wako hodari asubuhi ya leo. Baba, wewe ambaye umetupa majira tena mengine mazuri ya wiki hii mpya, ninaomba Roho Mtakatifu ukapate kuwa pamoja nasi. Ninaomba Roho Mtakatifu ukatufundishe. Ninaomba Roho Mtakatifu ukatujalie neema ya kupokea kutoka kwako, e Bwana wa mbingu na nchi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na Mungu mwaminifu, ninakutukuza kwa sababu ya uaminifu wako ambao Bwana unatenda kazi katika maisha yetu, na Mungu mwema ukapate kutusaidia katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, kipekee kabisa ninamshukuru Mungu wa mbinguni ambaye ametupa neema ya nafasi nzuri ya Jumatatu ya leo na mwezi huu mpya wa 4 ambao Mungu ametupa neema ya kuendelea kulitumikia kusudi lake jema katika maisha yetu. Ninaiona neema ya Mungu ikiwa juu yetu ikitusaidia katika kulitumikia kusudi lake. Na unakumbuka ya kwamba nimekuwa nikijifunza na wewe kwa sehemu kwa habari ya tabia za kanisa la Kristo lililo hai. Tulijifunza pamoja nawe katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura 13 mstari wa kwanza mpaka wa 3, of course mpaka wa 5, lakini leo mimi nitasoma mpaka ule wa 3. Nitajifunza pamoja nawe kwenye Matendo ya Mitume sura 13 mstari wa kwanza mpaka ule wa 3. Anasema katika kanisa huko Antiokia ya Shamu walikuwapo manabii na walimu, yaani Barnaba, Simeoni aitwaye Nigeri, Luko Mkirene, Manaeni aliyekuwa amelelewa pamoja na mfalme Herode Agripa na Sauli. Walipokuwa wakimwabudu Bwana na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Sauli na Barnaba kwa kazi ile maalumu niliyowaitia. Ndipo baada ya kufunga na kuomba, wakawawekea mikono yao. Na ukiendelea kusoma huko chini unaona jinsi ambavyo baada ya kuwa wamewekewa mikono walisonga mbele katika kuitenda kazi ya Mungu. Na nimekuwa nikijifunza nawe kwa kweli tabia kadhaa. Ninakumbuka nilizungumza tabia ya kwanza inayodhihirisha kanisa la Kristo liko hai ni namna ambavyo kanisa lile lina uongozi. Tukajifunza tabia ya pili ya kanisa la Kristo lililo hai kwamba kanisa lile linafunga na kuomba. Tukajifunza tabia ya tatu ya kanisa la Kristo lililo hai, nisema kanisa hilo linafanya uinjilisti. Na tukagundua kwamba uinjilisti ndio huduma ya msingi kwenye kanisa. Kanisa lolote ambalo halifanyi huduma ya uinjilisti limepotea katika maono ya msingi ambayo Kristo ameliitia hapa duniani. Kanisa lolote lile lazima lifanye kazi ya uinjilisti. Na kuna vitu vingi ambavyo Roho Mtakatifu ameendelea kutusaidia tunapojifunza kwa habari ya uinjilisti. Na nilijifunza na wewe, tuliangazia pamoja namna ambavyo ni muhimu sana huduma hii ya uinjilisti kama wito mkuu ambao Kristo ametuitia tunapaswa kuufanya. Mathalani, tuliangazia kwa nini ni muhimu tufanye uinjilisti. Tuliangalia sababu kadhaa.
Lakini Jumamosi, kama utakumbuka, of course jana Jumapili sikuzungumza chochote kwa habari ya huduma hizi kwa sababu tulikuwa na maombi maalumu ambayo tulikuwa tunamalizia maombi yetu ya kufunga ya kupokea mwezi huu wa 4. Lakini leo ninataka niendelee pale ambapo tulikomea Jumamosi. Nilijifunza na wewe kwa habari ya jinsi gani tunaweza tukafanya huduma hii ya uinjilisti, mbinu, njia, mikakati ambayo tunaweza tukafanya huduma ya uinjilisti. Tulijifunza njia moja. Tunaweza tukafanya uinjilisti kwa kualika watu kwenye ibada zetu. Nilisema hilo. Sasa leo nitaendeleza kuanzia hapo tulipokomea siku ya Jumamosi. Na ninamwamini Bwana Yesu kwamba kuna mtu ameweka huduma ndani yake, kupitia somo hili anaenda kujengwa na kusaidiwa namna ya kufanya kazi ya Mungu. Sasa njia pili ambayo tunaweza tukaifanya kwa namna ambavyo tunaweza tukahubiri Injili ni mbinu nyingine, ni kufikia mtu kwa mtu au nyumba kwa nyumba. Kwamba tunaweza tukawa na timu aidha za mtu mmoja mmoja, watu wawili wawili, au makundi kadhaa ya watu ambao wanaweza wakawa wanafikia watu mtu mmoja mmoja au nyumba kwa nyumba. Hii ni moja ya huduma nzuri sana ambayo ililifanya kanisa la kwanza la Agano Jipya kuwafikia mamilioni ya watu katika utumishi waliokuwa wakiufanya. Walienda nyumba kwa nyumba, walienda mtu kwa mtu, walienda mtaa kwa mtaa. Mahali fulani kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari ule wa 42 anasema, na kila siku ndani ya hekalu na nyumbani mwao hawakuacha kufundisha na kuhubiri habari njema za Yesu kwamba ni Kristo. Hawakuacha hata kidogo. Walienda, walisukumwa na dhamira safi ndani yao. Walisukumwa na dhamiri zao, nia zao ziliwasukuma kuendelea kumzalia Kristo matunda. Lakini kwa nini tufanye uinjilisti wa mtu kwa mtu au nyumba kwa nyumba? Kwa nini tufanye huduma hizi? Na ukitaka uelewe jambo hili, kwa nini ni muhimu sana. Okay, nilitoa mfano Jumamosi kwamba tukiwa watu ambao tunaweza tukaalika kwenye kanisa, kwa mfano, tunaweza tukaalika watu 20 kuja kwenye ibada. Tuna uhakika kwamba kwa sababu Yesu ndani ya moyo wake anatamani kuokoa watu, tuna hakika kwamba katika watu hao 20, kwa maombi ambayo tulikuwa tumefanya tunapoalika, tunategemea mtu mmoja atakuja kwenye ibada zetu. Na kama akija kwenye ibada zetu, tunategemea atakutana na mkono wa Mungu na Mungu atamhudumia. Kwa nini tufanye uinjilisti wa mtu kwa mtu au nyumba kwa nyumba? Kuna sababu kadhaa chache nitazitaja. Nadhani nitazitaja sababu kama nne kwa minajili ya muda ambao niko nao. Nitataja sababu nne za msingi kwa nini ni muhimu tukafanya huduma ya uinjilisti wa mtu kwa mtu au nyumba kwa nyumba. Na nitakufundisha wewe ambaye unatamani kuifanya huduma, nitakufundisha namna ya kufanya injili ya nyumba kwa nyumba. Njia kwa nini ni muhimu sisi kufanya uinjilisti wa mtu kwa mtu au nyumba kwa nyumba? Kwanza, katika uinjilisti wa nyumba kwa nyumba, kila mtu anaweza kuifanya kazi hiyo. Kwenye kanisa la Kristo, mtu yeyote aliyeokoka, mtu yeyote anayempenda Yesu, mtu yeyote aliye na mzigo wa kumzalia Yesu matunda, anaweza akaifanya huduma hii. Anaweza, kila mtu, hakuna mtu ambaye anaweza akawa na kisingizio. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu katika mazingira anayofanyia kazi au alipo anapofanyia biashara yake anaweza kuifanya huduma hii, kwa sababu pia haina gharama yoyote. Ninajua gharama pekee katika uinjilisti wa nyumba kwa nyumba au mtu kwa mtu, gharama pekee ni utashi na utayari wa kuifanya huduma hiyo. Kila mazingira yanaturuhusu kuifanya huduma hiyo. Katika mazingira yetu, mathalan kwenye nchi yetu ya Tanzania, kila mtu mazingira yanamfeva kuweza kufanya kazi hii mijini na vijijini. Tunaweza tukafanya. Kila mazingira yanaturuhusu kuifanya huduma hiyo, mpendwa. Inaweza kufanyika mahali popote na kwa wakati wowote. Vijana mnisikie mahali popote mlipo, mnaotamani kumtumikia Mungu. Wakati mwingine mnaanza kupiga makelele, wachungaji hawatupi nafasi, Hawatupi madhabahu. Mnapenda kutumia neno hilo, mchungaji anipi madhabahu. Sikiliza, madhabahu ni shamba la Bwana ambalo liko kubwa sana mitaani, lipo kule, nenda ukahubiri Injili. Kuhubiri Injili kwenye umati fulani wa watu kunahitaji eneo maalum, lakini kuhubiri Injili nyumba kwa nyumba wala hahitaji eneo maalum. Wewe unaenda tu, unapita nyumba hii, unapita nyumba hii, unahubiri kwa kadiri ambavyo Roho Mtakatifu atakuwa anakusukuma. Lakini pia kuhubiri Injili kwenye umati mkubwa wa watu ni gharama, ni gharama tofauti sana na Injili ya mtu kwa mtu au nyumba kwa nyumba. Kabisa kuna gharama unapokuwa unafanya uinjilisti wa umati mkubwa wa watu. Wakati mwingine utahitaji kukodi vyombo. Utahitaji kukodi vyombo vya muziki. Wakati mwingine inawezekana kabisa ukatamani kuwa na mtu maalum ambaye anaweza akahubiri Injili. Kwa hiyo ina maana kwamba utamleta kutoka sehemu moja kuja sehemu nyingine. Lakini kupiga Injili ya mtu kwa mtu au nyumba kwa nyumba haihitaji eneo maalum. Ni ninyi tu kujiwekea mikakati wote, tutaanzia mtaa huu, tutaenda mtaa huu, tutaenda mtu huyu, tutaenda kituo hiki cha bodaboda, tutaenda kwenye kituo hiki cha taxi, tutaenda kwenye eneo hili. Haihitaji eneo maalum. Uko shuleni unaweza ukahubiri, uko ofisini kwako unaweza ukamfikia mtu, uko kiwandani unaweza ukamfikia mtu, uko kwenye basi, uko popote, Injili inapigwa wakati wowote, kutegemea na nafasi yako unaweza ukahubiri Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini kwa nini tufanye uinjilisti wa mtu kwa mtu au nyumba kwa nyumba? Sababu ya pili, inawafikia makundi yote ya watu. Mpendwa mwana wa Mungu, kama wewe ni binti, ni rahisi kuwafikia mabinti wenzio popote walipo. Kama wewe ni kijana wa kiume, ni rahisi kuwafikia vijana wenzio wa kiume mahali ulipo. Kama wewe ni mke wa mtu, ni rahisi kuwafikia wake wenzio. Kama wewe ni mume wa mtu, ni rahisi kuwafikia wanaume wenzio waliooa. Kwa rika lolote ni rahisi kufikishiana injili ya mtu kwa mtu au nyumba kwa nyumba. Matajiri watawafikia matajiri wenzao, wenye mamlaka watawafikia wenye mamlaka wenzao. Just imagine, inaweza ikawa ngumu, inaweza ikawa ni ngumu msharika wa kawaida kumfikia waziri. Lakini unaonaje waziri akiwa ameokoka? Waziri ni rahisi kumfikia waziri mwenzie. Mbunge ni rahisi kumfikia mbunge mwenzie. Ni rahisi kusema tutakuwa na caucus, tunaenda kunywa kahawa leo, wabunge wenzangu, tunakusanyika pale, unaohubiria injili. Inaweza ikawa ni rahisi sana. Watoto watawafikia watoto wenzao. Watoto ni mojawapo ya washuhudiaji wazuri sana kwenye swala la uinjilisti. Kama ulikuwa hujui, fuatilia, wachungaji wanaweza kuwa wananielewa vizuri. Watoto ni wepesi sana kuwashawishi watoto wenzao kuja kwenye ibada. Kila kanisa mnapomaliza ibada zenu, hakikisheni mnagawa zawadi ndogo ndogo kwa watoto, mfano pipi, juisi, biskuti. Zawadi hizi huwa zinawafanya watoto waende wakawatafuta watoto wenzao kuwaleta katika ibada wiki inayofuata. Wale ambao wasingeweza kufikiwa na mkutano wa Injili, ni rahisi sana kufikiwa kwa kupitia njia hii ya uinjilisti wa nyumba kwa nyumba. Wale wasioenda makanisani wanaweza kufikiwa kwa urahisi sana kwa njia hii ya uinjilisti wa nyumba kwa nyumba. Nasi tumetamani kuona kwamba huduma hii inakuwa kwenye makanisa yetu, inakuwa kwenye nyakati zetu hizi za siku za mwisho. Tunaweza tukaifanya huduma hii tukaleta matokeo mazuri sana katika kufanya huduma ya uinjilisti. Tunaweza. Lakini ngoja nikupe njia nyingine ambayo unaweza ukaitumia kufanya huduma hii. Hebu jaribu kufikiri. Tuna hizi simu za mkononi. Mara ngapi huwa tunazitumia kwa ajili ya kuwafikishia watu injili? Kwa mfano kwenye mitandao ya kijamii, kwa mfano hata kwa kuwapigia simu watu, hata kwa kuwatumia message au kwa kuwapigia simu. Mara ngapi tumekuwa na utayari wa kutumia simu hizi kuwaambia watu wengine habari njema za ufalme wa Mungu? Inawezekana mara nyingi sana wengi wetu tumekuwa tukizitumia vibaya hizi simu, wala hatuzitumii kwa malengo mazuri. Sababu ya tatu, injili ya mtu kwa mtu au nyumba kwa nyumba huwa inagusa kwenye lengo halisi la injili. Injili ya umati mkubwa wa watu huwa ni ya jumla sana. Sio rahisi mno kuelewa mahitaji ya mtu mmoja mmoja, lakini injili ya mtu kwa mtu inagusa hitaji la mtu kwa mtu. Mara kadhaa tumefanya huduma hii, tumeweza kuelewa matatizo ya watu ya ndani sana yaliyoumiza mioyo yao. Mathalan, tulipata kwenda sehemu moja kuhubiri injili, tulikuwa tunafanya uinjilisti wa nyumba kwa nyumba. Halafu kwa namna ya kipekee sana tukaingia kwenye nyumba moja, tukawa tunahubiri injili kwenye ile familia. Yule mama akakubali kumwamini Yesu, kumrudia Yesu.
Kwa sababu alikuwa ameanguka, alikuwa ameokoka alafu akawa amerudi nyuma. Na yule mama akatueleza kadhia ambayo aliipata mpaka akarudi nyuma. Alitueleza hivi, anasema alikuwa anaabudu kwenye kanisa fulani la Kipentekoste, lakini akafiwa na mume wake. Alipofiwa na mume wake, kwanza alivyoanza kuuguza mume wake, akamueleza mchungaji wake, mchungaji wake hakuwahi kuja. Mume wake akafariki, mchungaji hakuwahi kuja. Akazika, mchungaji hakuwahi kuja. Kile kitu kiliacha majeraha makubwa sana ndani ya moyo wa yule ndugu. Na kwa hiyo tulimkuta kwenye majeraha makubwa sana. Tulipomhubiria Injili, tulipofika nyumbani kwake na kuhubiri Injili, kile kitendo kilimuuma sana. Akasema, nimekaa miaka yangu ya wokovu, mchungaji hakuwahi kuja katika familia yangu. Na of course inawezekana pia wachungaji tunaharibu kwa sababu ya mambo fulani fulani. Mara kadhaa tumelaumiwa kwa sababu ya kuwatenga watu wenye vipato vya chini. Sio jambo zuri, sio jambo zuri, na Mungu aturehemu kwa jina la Yesu. Na yule mama akakubali kutubu na kumrudia Yesu, na tukaanza kuabudu naye, na imekuwa miaka mingi sasa tumeendelea kuabudu naye. Kwa hiyo injili ya mtu kwa mtu huwa inagusa mahitaji ya mtu husika kwa namna ya kipekee sana. Mfano, jirani yako ni mgonjwa, ukipata nafasi ya kumtembelea, ukipata nafasi ya kwenda na kumhubiria injili, inaleta, unakuwa umegusa hitaji lake moja kwa moja. Lakini wakati mwingine unaweza ukawa na jirani yako ni mgonjwa, ukichukua jukumu la kuchukua matunda au kilo sukari au kilo mchele, kisha ukaenda kuomba naye, unakuwa umegusa uhitaji wake maalumu moja kwa moja. Inaonyesha upendo wa Kristo kwa kanisa kuwafikia watu ambao ni wahitaji wa hivyo, kufikia lengo la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa sababu Bwana Yesu anatamani kutuona sisi tunaihubiri injili kwa watu wote, tunawafikia watu wote. Sababu ya nne, injili ya nyumba kwa nyumba au mtu kwa mtu inafanya kazi. Watu wengi ambao huwa hawaguswi na injili ya jumla kwenye mikutano hii ambayo huwa tunaifanya, ukienda nyumba kwa nyumba huwa wanaguswa kipekee na injili ya mtu kwa mtu au nyumba kwa nyumba. Sio rahisi sana, sio rahisi sana kama nilivyotangulia mwanzo, sio rahisi sana kugusa mahitaji ya ndani ya mtu mmoja mmoja kwenye familia, kwenye mikutano ya nje. Sio rahisi. Huwezi ukajua wana shida gani, labda ya mavazi, ya magonjwa, ya maradhi, ya laana za kiukoo, kwa habari ya matatizo mbalimbali. Huwezi ukajua changamoto wanazozipitia kama familia kwenye uchumi. Huwezi ukajua changamoto kadha wa kadha za ndani sana za maisha yao hawa watu wanapokuwa wanayapitia. Lakini injili ya mtu kwa mtu au nyumba kwa nyumba, unaweza ukashangaa ukapewa siri za ndani sana za watu unapokuwa unahubiri injili hii. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya sababu chache ambazo ninaweza nikazisema Jumatatu ya leo, ambazo unaweza ukazibeba pia zikusaidie unapokuwa una plani kufanya huduma ya uinjilisti wa nyumba kwa nyumba. Na kesho nitakueleza namna ya kufanya hii injili ya nyumba kwa nyumba ili iweze kukupa matokeo. Nitakupitisha kwenye mambo ambayo tunaweza tukayatumia kufanya uinjilisti wa nyumba kwa nyumba ili uweze kuleta matokeo. Nitakufundisha namna ya kufanya. Vijana ambao mnatamani kujifunza huduma hii, nitakufundisha kesho katika session yetu ya kesho asubuhi. Kwa hiyo usikose kesho asubuhi sana kujiunga pamoja na sisi nitakapokuwa ninakuletea session hii ya kipindi hiki. Baba yangu na Mungu wangu, ninakutukuza kwa sababu ya uaminifu wako mkuu ambao unatenda kazi kwenye maisha yetu, na ninakushukuru sana wewe Bwana Yesu ambaye ulikubali kuangikwa pale msalabani ili ya kwamba ukapate kutuokoa ulimwengu. Ninakushukuru sana Bwana Yesu kwa neema hii na kwa upendeleo huu wa kipekee sana. Na asubuhi ya leo ninamleta mtoto wako huyu ambaye Baba anatamani kukupokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Anatamani Bwana kukutumikia wewe. Ninamuinua mikononi mwako asubuhi ya leo. Ninamleta mikononi mwako kama jinsi alivyo. Tamaa ya moyo wake, shauku ya moyo wake, anatamani Bwana Yesu kukutumikia wewe. Shauku ya moyo wake, anatamani Mungu kusimama katika nafasi iliyobomoka ili aweze kufanya kazi yako, hasa katika majira haya na nyakati hizi ambazo Baba zimekwenda sana. Unasema kwamba mchana umekwenda sana na usiku huu karibu. Baba, ninaomba ukapate kumsaidia mtoto wako huyu ambaye anataka kutengeneza mahusiano yake pamoja na wewe asubuhi ya leo, ili Mungu ukapate kumtumia kwa habari ya kuhubiri Injili. Anatamani kuwafikia wafanyakazi wenzie ofisini kwake. Anatamani kuwahubiria wafanyabiashara wenzie kwenye biashara yake. Anatamani kuwahubiria wakulima wenzie. Anatamani kuwahubiria wafugaji wenzie. Anatamani kuwahubiria wenye mamlaka wenzie. Anatamani kuwahubiria mameneja wenzie. Anatamani kuwahubiria wakurugenzi wenzie. Anatamani kuwahubiria mawaziri wenzie. Anatamani kuwahubiria wakuu wa mikoa wenzie. Anatamani kuwahubiria wakuu wa wilaya wenzie. Anatamani kuwahubiria Bwana. Na ndio maana asubuhi ya leo moyo wake uko tayari kutubu na kukugeukia wewe Bwana. Katika jina la Yesu Kristo ninamleta sasa mikononi mwako Baba, ninaomba ukapate kumpokea. Wewe wajua jinsi ambavyo maisha ambayo ameyapitia, na mimi ninamdhabihu mikononi mwako kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Ninaomba Baba ukapate kumsaidia mpendwa mwana wa Mungu ambaye unatamani kutengeneza na Bwana Yesu asubuhi ya leo, unatamani kutengeneza. Wewe unajua jinsi ambavyo umekuwa ukinenenda maisha yako. Yamkini kabisa mwezi wa tatu ulitamani kumtumikia Mungu kwa uaminifu, lakini hukuweza kutumika kwa uaminifu, na asubuhi ya leo unasema unatamani kutengeneza na Bwana. Hebu sema maungamo haya pamoja nami. Hebu sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unihurumie. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, nikastahili hukumu yako. Lakini asubuhi ya leo Baba, ninaomba rehema. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu, ninaomba unihurumie. Nitakase kwa damu yako katika roho yangu, katika nafsi yangu na katika mwili wangu. Ninaomba Bwana Yesu utawale maisha yangu kuanzia sasa na hata milele. Amen. Hebu subiri niombe kwa ajili yako mpendo wangu. Umefanya uamuzi wa busara mno kumgeukia Bwana Yesu. Tuko kwenye nyakati za siku za mwisho. Kwa hiyo ni lazima tutengeneze mahusiano yetu na Bwana Yesu tuweze kumtumikia Yesu. Na kama inawezekana, yamkini ulikuwa hata umeacha kwenda kanisani, lakini leo umeokoka, umeamua kumrudia Yesu. Ninaomba tafuta kanisa lililo karibu na wewe. Nenda ukamwambie mchungaji, nimeamua kumrudia Yesu, nimeamua sasa kumtumikia Yesu. Mwambie mchungaji aweze kukupokea uendelee kusonga mbele. Lakini jitahidi uende kanisa ambalo wana desturi ya kukutanika mara kwa mara kwenye maombi na kujifunza neno la Mungu. Mpendwa wangu, mtu ambaye ukijiunga kwenye mazingira ambayo watu wanakutanika Jumapili tu haiwezi kukusaidia wewe kukua kiroho. Na ni matamanio ya moyo wangu uingie mahali ambapo wewe utaweza kujifunza neno la Mungu, lakini pia utakuwa unapata nafasi ya kuomba kila wakati ili uweze kukua kiroho. Ninatamani kuona ukiimarika katika hilo. Kwa hiyo ninataka nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Weka mkono wako kifuani, na kama yuko mtu ambaye inawezekana kwa namna moja au nyingine alikuwa amelegalega, lakini anatamani sasa kuifanya kazi ya Mungu. Inawezekana zamani ulikuwa ni mwinjilisti mzuri, ulikuwa unahubiria watu Injili, lakini siku hizi kwa siku kadhaa ni kama umelegalega. Ninatamani nikaombe pamoja na wewe. Ninatamani nikaombe pamoja na wewe, nikamwambia Mungu akutie nguvu. Lakini pia kama yuko mtu mgonjwa ambaye anasikia sauti hii, weka mkono wako kifuani ninapoenda kuomba kwa ajili yako. Baba, kama uishivyo, wewe ndiyo Yehova Rafa. Wewe ndiye Mungu mponyaji. Wewe ndiye Mungu ambaye unatuponya na magonjwa yetu yote. Wewe ndiye Mungu ambaye unatusamehe na makosa yetu yote. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaomba mkono wako wa uponyaji umponye mtoto wako huyu katika jina la Yesu Kristo. Ninaamuru kila ugonjwa, kila udhaifu ndani ya mtoto wako katika jina la Yesu. Ninaamuru kutoka sasa. Ninaamuru kutoka sasa. Ewe ugonjwa ndani ya mifupa, ndani ya nyama, ndani ya damu, ndani ya mifumo yoyote ya mwili wa mtu huyu, ninakuamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu toka. Ninakuamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu toka katika jina la Yesu Kristo. Achia mwili huu, achia mifupa hii. Ewe kansa, ninakuamuru toka katika jina la Yesu. Achia mwili huu katika jina la Yesu. Lakini pia Baba yangu, ninakushukuru kwa ajili ya mjoli wako huyu ambaye amekubali kukurudia Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ninamdhabihu mikononi mwako Mungu wa neema yote. Mbinguni kuna furaha kubwa sana asubuhi ya leo kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye amekupokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwa mtu huyu mmoja ambaye amekubali kutubu, ninakushukuru sana kwa ajili ya mbingu kwa furaha hii ambayo ameachilia Bwana. Na mimi ninakutukuza kwa ajili ya mjoli wako. Ninaomba sasa Baba ukamshike mkono. Ninaomba Mungu wa neema ukapate kumsaidia. Ninaomba Bwana Yesu ukapate kumtangulia. Ninaomba Bwana Yesu ukapate kumsaidia katika safari hii mpya tena ambayo amekusudia kukutumikia wewe. Baba yangu na Mungu wangu, ninamuinua mikononi mwako. Simama pamoja naye, tembea pamoja naye, muongoze Jehova, mtangulie Kristo katika jina la Yesu Kristo. Nguvu yako Baba ikawe pamoja naye Katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, ninaomba ukapate kumsaidia sasa. Muimarishe Mungu wangu, mpake mafuta kwa upya katika jina la Yesu. Msaidie pia hata ndugu huyu ambaye anatamani kusonga mbele. Alikuwa ni mwinjilisti mzuri, lakini kwa namna moja au nyingine amerudi nyuma. Baba, ninaomba ukamsaidie sasa. Weka nguvu mpya ndani yake, weka shauku mpya ndani yake kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Ninaomba Roho Mtakatifu ukamtumie hasa katika majira haya na nyakati hizi za siku za mwisho. Baba, ninaomba ukamtumie e Bwana katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba nguvu mpya kwa ajili ya mjole wako. Ninaomba neema mpya kwa ajili ya mtoto wako. Ninaomba Bwana uzima mpya ndani yake. Ukamtumie Mungu wa neema, ukamtumie Kristo, ukamtumie Bwana wa mabwana, ukamtumie Mungu aliye hai katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, ninaomba ukampe neema ya mafunuo na nguvu mpya ili Baba akaendelee kusonga mbele. Na mimi ninakushukuru Mungu wa neema yote kwa sababu utaenda kusimama naye, utaenda kumwatamia Baba, utaenda kumpigania Mungu wangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, kwanza ninamtukuza Mungu kwa ajili yako na nikutakia baraka za Mungu Jumatatu ya leo. Tunapoendelea kusonga mbele kumtumikia Mungu. Mungu wangu aliye hai akutegemeze, Mungu wangu akutie nguvu, Mungu wangu akuatamie Jumatatu ya leo. Baraka za rohoni za mwilini ziwe juu yako katika kulitumikia kusudi la Mungu katika wiki hii na Jumatatu ya leo. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiru. Namba zangu za simu kama utakuwa na jambo lolote la kunishirikisha ni 0758 443873. Ukipiga namba hii haipokelewi, ni vizuri ukaacha ujumbe mfupi wa SMS, unaita SMS, ujumbe mfupi wa maandishi. Mimi nitakupigia kwa wakati ambapo nitakuwa na nafasi. Tarudia namba hii ni 0758 44 3873. Mungu aliye hai akubariki sana na ukafanikiwa katika mambo yote Jumatatu ya leo na wiki hii unapoenda kumtumikia Mungu katika jina la Yesu. Amen.